Lillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalq Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, watukufu wa Islam, ni wakati mwingine tena tumeweza kuonana, si kuonana tu, bali tumetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni amri gani hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ya kutekeleza sala ya alasiri tena kwa jamaa. Tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tuliahidi kwamba Allah atatufikisha na kutufikia kufikisha alasiri, tutakuja kufahamishana kuhusu idadi ya rakaa za tarawih, kujua idadi yake ni ngapi, ili yale maswali yaweze kupungua. Mbona hawa maswali hivi, mbona hawa maswali hivi? Basi inshallah, kaa kwa utulivu, tulia vizuri, ili uweze kufahamishana ndugu yangu mtukufu wa Uislamu. Adadu rakaati, kizungumza akasema idadi ya rakaa za tarehe. Rawa jamaa ana Aisha anna nabiya sallallahu alayhi wasallam ma kana yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rakaa. Wamepokea jamaa kutoka kwa Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume rehma na amani zimwendee, ma kana yazidu fi Ramadhan, alikuwa hazidishi katika mwezi wa Ramadhani, wala fi ghairihi, wala katika miezi mingine, ala 11 rakaa, juu ya rakaa 11. Haya maneno ni mapokezi kutoka kwa Mama Aisha ambaye kwamba ni mkewe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wala Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihihima an Jabir annahu sallallahu alayhi wasallam salla bihi thamani rakaat wal witra, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha rakaa 8 na witri. Thumma intadharuhu fil qabila, kisha wakamsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam usiku unaofuata. Falam yakhruj ilayhi, hakuwajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakutoka kumsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala Abu Ya'la wa Tabarani bi sanad hasan annahu qala jaa Ubay bin Ka'b ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja Ubay bin Ka'b mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, faqala ya Rasulullah innahu kana minni laylata shay'un ya'ni fi Ramadan. Qala wa ma dhaka ya Ubay? Qala niswatun fi dari. Qulna inna la naqra Qur'ana fanusalli bi salatik fasallaitu bihinna thamani rak'at wa awtartu. Asema innahu kana minni laylata shay'un yani fi Ramadan, Usiku wa Ramadhani. Akaambiwa ma dhaka ya Ummi, kuna nini? Qala niswatun bidari, kulikuwa na wanawake katika nyumba yangu.
Kaa mtulivu, kaa kaa uangalie mbele.
Kulna inna la naqra'u al-Qur'an, wakasema sisi hatusomi Qur'an, fanusalli bi salati, tusali bi salati, lakini tunaweza kusali kwa sala yako. Fasallaitu bihinna thamani rakaat wa sema nikaswali kwa wao rakaa 8 na nikafanya witri. Fakana sunnata ridha walam yakul shay'an, nasema ikawa hiyo ni sunna ya ridha iliwa, walam yakul shay'an, hakusema chochote. Hadha huwa al-mafhum al-warid an nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna iliyopokewa kwa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema shay'an ghaira dhalik, anasema si chochote isipokuwa hii. Wasaha anna an-nasa kanu yusalluna ala ahdi Umar, na walikuwa watu wanaswali kipindi cha Sayyidina Umar wa Uthman wa Ali, na kipindi cha Sayyidina Uthman na kipindi cha Sayyidina Ali 20 rakaa, waliswali rakaa 20. Wakati wa Sayyidina Umar ambaye kwamba ni sahaba au ni khalifa wa pili baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Uthman ambaye ni khalifa wa tatu baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ali ambaye ni khalifa wa nne baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa walikuwa vipi? Walikuwa wanaswali 20 rakaa, rakaa 20. Watulivu. Wa huwa ra'yu jumhur al-fuqaha min al-Hanafiyyah wal-Hanabila wa Daud. Na ikawa sasa hii ndio rai ya jamhuri ya ulama, jamhuri ya wanachuoni min al-Hanafiyya, kutoka kwa Hanafi Imamu Abu Hanifa, wal-Hanabila na madhhabu ya Hanabila Ahmad bin Hanbal, wa Daud Dhahiri, madhhabu hizo wakawa wanaswali rakaa 20. Qala Tirmidhi, amesema Tirmidhi, wa aktharu ahli al-ilmi ala ma ruwiya an Umar wa Ali wa ghayrihima min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam 20 rakaa. Wa aktharu ahli al-ilmi, na watu wengi wenye elimu, ala ma ruwiya an Umar, juu ya yaliyotoka kutoka kwa Umar wa Ali wa ghayrihima, na wengineo, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 20 rakaa. Mpokea rakaa ngapi? 20. Wa huwa qawlu at-Thawri, na hii rakaa 20 ni kauli ya mwanachuoni at-Thawri wa Ibn Mubarak na Ibn Mubarak wa Shafi'i, na kauli ya Imamu Shafi'i. Waqala hadha adraktu an-nas bi Makkah yusalluna 20 rakaa, asema hakika hivi adraktu an-nas, tumewakuta watu bi Makkah, katika mji wa Makka, yusalluna 20 rakaa, wakiswali rakaa 20.
Tai ko
Makka waliswali rakaa 20 za tarawih. Wa dhahaba Malik ila anna adadaha sittu wa thalathuna rakaa.
kausha basi hata
Imam Malik sasa yeye akaambia, akawa yeye aswali rakaa 36 ghaira witri, isipokuwa witri, maana katika witri rakaa 39. Imam Malik qala Ar-Rasqani wa dhakara Ibn Hibban anna tarawih, na ametaja Tarehe 11 rakaa, ni rakaa 11. Wakanu yutiluna alqiraa, na katika hizo rakaa 11 walikuwa wanarefusha kisomo, kisomo chao kirefu sana. Fathaqila alayhi, zikawa nzito kisomo kile na rakaa zile zikawa nzito kwa wao. Fakhafu alqiraa, ile kisomo wakakifanya hafifu, kisha wazadu fi adadi rakaat, wakazidisha katika idadi za nini, za rakaa. Kile kisomo kilikuwa kirefu katika rakaa chache, sasa wakapunguza katika kisomo na katika kisomo kile, lakini wakaongeza nini? Wakaongeza rakaa. Fakanu yusalluna 20 rakaa, wakawa sasa waswali rakaa 20 ghaira shafii wal witri, isipokuwa shafii na witri. Shafii ni zipi? Shafii katika witri kuna rakaa mbili za mwanzo, alafu na witri moja, zile rakaa mbili mbili. Shufa ni zile rakaa mbili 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 mbili, alafu alwitri alwahid ni ngapi? Ni moja. Biqiraati mutawassita, lakini kwa kisomo cha kati na kati, kisomo chake ni cha kati na kati. Thumma khafu alqiraa, thumma khafu alqiraa, kisha wakahafisha qiraa, wajalu rakaati 36, wakahafisha kile kisomo na zile rakaa wakazidisha zikawa ni rakaa 36, 36 ala shafii wal witri, isipokuwa shafii na witri. Maana yake ukichanganya unapata rakaa 30 na ngapi? 39. Wamadha al-amru ala dhalika, na jambo likapita hivyo, wakawa wanafanya rakaa ngapi? 36, na witri ngapi? Witri tatu. Wayara baadhi ulamai anna almasnuna 11 rakaa, baadhi ya wanachuoni katika sunna ni rakaa 11 bilwitri, kwa witri, walbaqi mustahabu, zilizobakia ni sunna. Baadhi ya wanachuoni kusema rakaa za sunna bwana ni 11, kisha unafanya nini? Rakaa 11 rakaa bilwitri. Tena hapo unakusanya zote pamoja na zile witri zenyewe, maana yake rakaa 8 na witri ngapi? Witri tatu. Walbaqi mustahabu, kulikobakia huko ni sunna, ni sheria inazungumza huko. Qala al-Qamar bin Humam, amesema Qamar bin Humam, ad-dalilu yaqtadi an takuna sunna min 20. Ad-dalilu, dalili, yaqtadi, yapelekea, an takuna sunna, kuwa ile sunna min 20, ni katika ngapi? 20. Ma fa'alahu nabii sallallahu alaihi wasallam thumma tarakahu khashyata, alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma tarakahu, kisha akaacha, khashyata an yuktaba alayhi, akaacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuogopa kwamba ile sala itafaradhiwa kwetu sisi. Walbaqi mustahabu, zimebakia ni mustahabu, zimependekezwa. Wakad thabata, na imethubutu, anna dhalika, hilo katika hilo, kana 11 rakaa, ilikuwa ni rakaa 11 bilwitri, kwa witri, kama fi sahihain, kama ilivyozungumzwa katika sahihi mbili. Faidha yakunu masnunu ala usuli mashaikhina thamania minha, anasema Sheikh kwamba faidha ilo yakunu almasnunu, na kwele sunna, ala usuli mashaikhina, katika misingi ya mashaikh zetu, thamania minha, ni nane, walmustahabu 12, Alafu zilizosuniwa hadithi ambazo zimependekezwa ni 12. 8 na 12 unapata ngapi? 8 na 12 unapata 20. Nasema faidha yakunu almasnunu ala usuli mashaikhina, sunna kwa misingi ya mashika zetu thamaniata ni nane, thamaniata minha katika ile ni nane, alafu walmustahabu na ashara, 12 ni mustahabu. Sasa kuna kuchanganya unapata ngapi? Unapata raka 20. Tumeelewana vizuri? Naam. Hiyo ni swala ya nini? Ya tarawih. Tuache kugombana, tuache kuzozana. Wewe swali raka 8 kama ilivyoamua na kwa mujibu wa hadithi inazungumza, na hawa wanaswali raka 20 kwa hadithi pia. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kumheshimu nani? Kumheshimu mwenzake. Tukienda hivyo, mashallah, tutaishi vizuri sana. Lakini kujiona bora, mimi bora, mimi si bora, mimi si hivi, haifai hapa. Bali sasa hivi ni wakati wa sisi kurudi katika vitabu, tuangalie vitabu vyetu vya Kiswahili, tufuate haya badala ya kufanya nini, ya kugombana gombana, kusema maneno. Ni wakati wa kusoma, ni wakati wa kusikiliza zaidi, si wakati wa kurushiana maneno haya haya. Tujitahidi insha Allah taala katika kusoma. Sasa baada ya kuzungumza hizi kuhusu tarawih, tutazungumza, je, yafaa kuswali tarawih peke yako, ukawa uko nyumbani peke yako, yafaa kuswali swala tarawih? Ama jamaa tukaiswali tarawih, tukaswali kwa jamaa? Qiyamu Ramadhana yajuzu an yusalla fi jamaa, kisimamo cha Ramadhani maana ile tarawih yafaa an yusalla fi jamaa, iswaliwe kwa jamaa, yani kwa wingi. Kama yajuzu an yusalla ala al-ifrad, kama vile vile inavyofaa kuswali swala hii peke yako. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yawezekana wewe unaswali peke yako, yajuzu kuswali swala hii ya tarawih kwa nini? Kwa mufrad, peke yako. Walakin salatu jamaa fil masjid afdalu inda al-jumhur, lakini kuswali kwa jamaa msikitini, kuswali swala ya tarawih kwa jamaa msikitini afdal inda al-jumhur, ni jambo bora zaidi kwa jamhuri ya wanachuoni, tumeeleza kwamba ni bora ukaswali swala ya tarawih kwa jamaa msikitini. Waqad taqaddama ma yufid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla bil muslimina jama'atan wa lam yudawim ala al-khuruj khashyata an yufrida alayhi, ili tuone umuhimu wa kwamba swala hii ya qiyamu layl au salatu tarawih katika mwezi wa Ramadhani kwamba yafaa kuswali kwa jamaa na msikitini kulingana na faida ambayo kwamba ishapita kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla bil muslimina jamaa, aliswali swala hii pamoja na Waislamu kwa jamaa, wala yudawim ala al-khuruj, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudumu kwenda msikitini khashyata an yufrida alayhi, kwa kuhofia kwamba swala ile huenda ikaharamishwa. Ndicho kilichomzuia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma kana an jamaahu Umar ala imam, kisha ikafikia wakati Umar bin Khattab akawakusanya watu kwa imamu mmoja. Baada ya kupita kipindi, wakawa watu sasa waswali mufradi, au mpaka aswali mtu mmoja, alafu kikosi kikawa kinafuata mtu yule. Hapo kuna mtu mmoja, kuna watu wanafuata.
Khalifa Umar bin Khattab akawakusanya watu kuswalisha na imamu huyu, imamu mmoja. Qala Abdurrahman bin Abdul Qari, amesema Abdurrahman bin Abdul Qari, kharajtu ma'a Umar bin Khattab lailatan fi Ramadan ila al-masjid, nilitoka mimi pamoja na Umar bin Khattab usiku katika mwezi wa Ramadhani kuelekea msikitini. Fa idha nasu awza'u mutafarriquna, kwa kuta watu ni awzaa, yani makundi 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 makundi, wakikaa tofauti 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 tofauti. Yusalli rajulu binafsihi, mtu asali kwa nafsi yake mwenyewe. Wa yusalli rajulu fa yusalli bi salati al-dahr, mtu asali peke yake na watu walikuwa na nyuma yake. Faqala Umar, Umar akasema, inni ana law jama'tu haulai ala qari wahid lakana amthal,
Kama nitakulipa, kama nitauza, nachelewa.
mimi inni ara, mimi naona naonelea, lau jamaatu haulai ala qari wahid, wakikusanya watu hawa kwa msomaji huyu mmoja, lakana amthal, jambo hili lilikuwa la faida na fadhila kubwa sana. Thumma azama fajamaahum ala Ubay bin Ka'b, kisha akaazimia na akakusanya watu kuswalishwa na Ubay bin Ka'b. Thumma kharajtu ma'ahu fi lailatin ukhra, kisha nikatoka naye katika usiku mwingine. Wanasu yusalluna bi salati qari, na watu sasa wakawa wanaswali kwa swala ya imamu wao, yaani msomaji wao mmoja. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema, ni'matul bid'a hadi, ni'matul bid'a hadi, hii ndiyo neema ya bidaa, hii ndiyo bidaa nzuri. Ai jamaahum ala imami wahid, kwa kule kuwakusanya kwa imamu mmoja, kwa sababu ilikuwa ni kitendo hakipo, lakini sasa watu wakawa waswalishwa sasa na imamu mmoja. Walladhi yanamuna anha afdal min allati yaqumuna, akasema na wale ambao kwamba wanalala kwanza ni bora, yani wanalala kisha baadaye ndio wanaamka kusali tarawihi. Akasema afdal min allati yaqumuna, wanakuwa ni bora kuliko wale ambao wanasimama mwanzo kabisa ya usiku. Yani yuridu akhir al-layl, alikusudia mwisho wa nini? Wa usiku. Wakana nasu yuqimuna awwala, lakini watu walikuwa wanasimama mwanzo mwanzo, ile baada ya sala ya Isha wakaendelea kupiga nini? Kupiga tarawih. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Khuzaimah wal Baihaqi wa ghayruhum. Hiyo ndio swala ya jamaa, namna ya kusali swala ya jamaa. Waweza kusali jamaa peke yako, yani waweza kusali swala ya tarawih peke yako, ama waweza kusali swala ya tarawih kwa nini? Kwa jamaa. Lakini kuswali kwa jamaa na msikitini ndio bora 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 zaidi. Tunamalizia na kipande hichi kisomo. Katika salatu tarawih kuna kisomo cha somo. Je, kisomo kile ni kusoma Qur'ani nzima ama kisomo kile ni kuweza kusoma sehemu katika Qur'ani ama ni vipi? Namna ya usomaji? Sema laisa fi qira'ati fi qiyam Ramadhani shay'un masnun, hakuna katika kisomo katika qiyam Ramadhani kitu kilichosumiwa kwamba kuna sunna iliyokuja ikaeleza kwamba tunatakiwa tusome hivi hivi hivi. Hakuna,
Nani
hakuna hadithi iliyokuja ikasema kwamba kisomo cha Qur'ani kisomo kwa design hii. Warada an salaf, imepokea katika salaf salih annahum kanu yaqrauna mi'ataini wa Duna ala al-ism min tuli al-qiyam. Salaf akasema kwamba annahum kanu yaqrauna mi'atayn, walikuwa wanasoma 200, yani aya 200, aya 200 katika sura Al-Baqara kuna ngapi? Bakia 86. Tujalie kama aya 200 katika sura Al-Baqara na aya ngapi? Kwa sababu aya 280 ngapi? 86. Ziko kule. Kama sikosei. Sasa walikuwa wanasoma aya 200. Alafu angalia, wayatamiduna ala al-ishi, wakitegemea fimbo, mikwaju. Kwa sababu sasa mkojo wangu sasa akitegemea mikwaju. Kwa nini nzuri na kijana? Kwa kisimamo kilikuwa kirefu sana, mtu abidi ashikilie. Sasa hawa wana imani, sisi tungeweza hiyo aya 200 mpaka mtu anafika pahala anategemea namna hii ili apate kishaka. Wala yansarifuna illa qubaila wuzui al-fajr, na hawaondoki mpaka kukaribia kuingia alfajiri. Fayastajiluna alqadama bitu'am, wakawa wanafanya haraka haraka kuandaa chakula kile cha daku, makafata ayabla alayhi, kwa kuogopa kwamba alfajiri isije ikawaingilia. Alfajiri zimechomoka na wao hajala. Angalia kisomo hicho tunakiona sisi. Sasa kama rakaa moja mtu ananguruma, ananguruma tena, si tungebakia sisi na udhaifu tuliokuwa nao sasa hivi mpaka alfajiri na karibia kuingia, watu haraka haraka sasa wale chakula ili asije kukosa kula daku.
Njoo huku uonekane. Njoo
Sisi hatuwezi.
njoo mbele, njoo kaa.
Wakanu yaqumuna bi surati al-Baqara fi thamani rakaat, wakawa wanasimama kwa sura al-Baqara kwa rakaa 8. Fa idha quri'a biha fi 12 rak'atan udda dhalika takhfifan. Fa idha quri'a biha fi 12 rak'atan udda dhalika takhfifan. Pili, quria biha, ikisoma kwa wao fi 12 rakaa 12, au dhalika takhfifan, yasabika hilo kwamba ni hafifu. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, qala Ahmad, amesema Ahmad, yuqra'u bil qaumi fi shahri Ramadana ma yakhifu ala an-nasi wa la yashaqqu alayhi, husomwa katika Qur'ani kwa watu katika mwezi wa Ramadhani ma yakhifu ala an-nasi, kisomo ambacho kwamba ni hafifu kwa watu. Inatakiwa kisomo ambacho kwamba ni hafifu kwa watu, wala yashaqqu alayhi, isiyo ni kisomo ambacho kwamba kitawatia shaka na tatizo na balaa ndani yake, ikasababisha kwamba kesho mtu asirudi tena msikitini. Wala siyama fi layali al-qisar, nasema hasa hasa katika masiku yale ya joto, kuna masiku ya joto yale watu kuteremka jasho, kila mtu akianguka hakuna ni hewa, kuna huwa haiwezekani. Waqala al-qadhi, akasema mwanachuoni huyu al-qadhi, la yustahabu an-nuqsan min khidmati fi shahri liyasmaa an-nas jamia al-Quran. Yeye akatoa rai yake akasema si suna kupunguza katika kuhitimisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Lengo ni nini? Liyasmaa an-nas jamia al-Quran, ili watu waweze kusikiliza Qur'ani yote. Na utakuta baada ya msikiti basi wasoma msahafu mzima juzuu 30, juzuu 30, kwa kufuata mwanachuoni huyu kwamba ili lengo ni nini? Lengo watu wafanye nini? Waifahamu Qur'ani yote. Si mbaya hiyo kama tunavyoona. Wala yazidu ala hatman karahiyat al-mashaqqa ala man khalfahu, lakini huyu leo anasema kwamba wala asizidishe katika hitma ile ya Qur'ani, anafundisha Qur'ani ile kwa kiasi kaleta karaha na mashaka ala man khalfahu, kwa watu walio nyuma yake. Maana sasa kwa nini kwa Kisomo hicho basi wewe katika masafu mbili sasa, katika masafu mbili ama safu moja na nusu ukazidisha, usilete hiyo. Wataqdiru bihali nasi, asema wataqdiru bihali nasi aula, lakini kukadiria hali za watu bora zaidi, kukadiria hali za watu ndio kwa kama sisi hapa namna tulivyoweka mfumo wetu, tunajua watu wengine wako namna gani. Sasa ukipiga zaidi utawakosa kabisa. Hapo tu wapiga hizo ndogo, lakini wakati je, ukija kupiga kubwa ndio utawaona inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo wasema wataqdiru bi hali nasi aula, kukadiria hali za watu ni bora zaidi. Fa innahu law tafaqa jama'atu yurduna bitatwili kana afdal, lakini sasa watu wakakaa, bwana akamwona imamu, bwana imamu, sisi tunataka uswalishe kwa kiraa kirefu, wakafikiana, kana afdal, jambo hilo linakuwa ni bora zaidi. Wamekaa chini wakasema, bwana sisi bwana tunataka kisomo kifupi, tunataka kisomo kirefu, wakakubaliana, kana afdal, jambo hilo linakuwa ni bora bora zaidi. Kama qala Abu Dharr, kama alivyosema Abu Dharr, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam hatta khashina an yafutana al-falahu, yani futur. Asema kwamba tulikuwa sisi tunasimama na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku, hata khashina an yafutana al-falahu, mpaka tukachelea kwamba daku imetupita jinsi ya kusoma jinsi ya kwenda na mtume wala ajali, anapasua mwamba mpaka na wenyewe hapa mzee tutalikosa. Wakala al-qari'u yaqra'u bi mi'atayn, na akawa msomaji anasoma kwa kisomo cha mi'atayn, yani aya 200. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tumejaribu kueleza swala ya tarawih na namna ya kusali swala ya nini ya tarawih. Nadhani bila shaka tushafahamu, na hata yale masuali ya maswali mengi yatafanya nini, yatakwisha. Tubakie pahala pale pa kufanya ibada, tufanye ibada, tufanye ibada. Sasa hivi kila mmoja ashajua wapi ashike na wapi aelekee. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoka kwa Mama Aisha kama tulivyoeleza, lakini iko hadithi ya kutoka kwa Sayyidina Umar ibn Khattab na namna watu walivyopokea na namna wanachuoni walivyopokea, kama al-Imam Ahmad bin Hanbal, kama al-Imam Shafi'i, kama al-Imam Abu Hanifa, Ad-Daud al-Zahiri, Ath-Thawri, wao wakaenda rakaa 20 ghaira al-witr. Imam Malik akaenda zaidi akasema ni rakaa 36 ghaira al-witr. Utaona namna gani wanachuoni hawa ni wanachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, bila kugombana, bila kupiana masala, kila mmoja akawa na shughuli zake, na sisi tuwaige mashaikh hawa. Mwenyezi Mungu atujalie tupate ngao insha Allah taala.
Mm.
Kwa haya machache semeni assalamu alaikum wa rahmatullahi.